Ukulima ambao ni bora wa kuku. Na hapo awali mtazamaji, nilikuwa na kueleza ama tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na ni vipi ambavyo tutaweza kumlea yule kifaranga wetu hadi awe kuku ambaye tutaweza kumuuza na tukaweza kupata faida. Karibu tena Bwana Nzeki kwenye kipindi.
Asante.
Na kabla sijampatia wakati akaweza kuzungumza, kumbuka unaweza tangamana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Faraja TV Kenya Facebook, Faraja TV Media upande wa YouTube, na kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0703339959. Uliza swali lako na tutaweza kulijibu tunapoendelea na kipindi. Bwana Nzeki, tumekuza kuku wetu na tumeweza kumtafutia hadi soko akaweza kununuliwa, lakini kuna changamoto ambayo wakulima wengi wa kuku huweza kupitia, na hii changamoto ni kuhusiana na feeding ama kulisha kuku wetu. Hebu ukaweza kutueleza tutakuwa ama tukitaka kuanza ukulima huu wa kuku tunaweza kuwa tunalisha kuku wetu kwa njia gani? Kwa sababu huwa ni mzigo mkubwa na vile vile huwa unagharimia kiasi kikubwa cha hela.
Asante sana Bwana Moses. Ukulima wa kuku unahitaji chakula, na chakula imekuwa tatizo kubwa sana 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 kwa nchi yetu ya Kenya.
Aha. Naam.
Hakuna mahali tunakuza hizi chakula. Most of chakula yetu mingi inatoka nje ya nchi.
Naam.
Unasikia chakula ya kuku inatoka Uganda, ingine Tanzania, na ile iko Kenya kwa hatuna mahali tunaipata vizuri.
Aha. Naam.
Kwa hivyo ndio tunasema wakulima lazima tutafute mbinu ni gani ya kulisha kuku wetu, na ndio tumekuja na research kidogo tukasema kuna hii inaitwa Azolla.
Aha. Naam. Naam.
Azolla ni aina ya weed inamea kwa maji na iko na protein nyingi sana na iko na nutrients ambazo kuku wakikula wanakuwa wanaweza taga, wanaweza kuwa na nyama, wanaweza tupatia vifaranga ambazo ziko na nguvu.
Aha. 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 Aha.
Na ndio tumeenda sisi kama Jutom Farm tumeanza ukulima wa Azolla, na vile unaona tumeweka tu kuonyesha wakulima ni rahisi na ni vizuri na ni si ngumu kutengeneza.
Aha.
Kama hii vile umeona tumeweka hizi buckets ziko ni rahisi kwa yule mkulima hawezi akapata pesa ya kutengeneza kama podi ya kama ile ya samaki.
Aha. Aha.
Hapo anaweza weka Azolla yake na anaweza kuwa anachota kila asubuhi anapea kuku wake.
Aha.
Inapunguza gharama ya kupea kuku chakula na 50%.
Aha.
Sababu kama ulikuwa unanunua chakula ya 500, inapunguza, unaanza kununua chakula ya 250.
Naam. Aha.
Sababu hii Azolla itapea kuku kushiba na itakuwa inahitaji chakula.
Aha.
Kwa hivyo digestion yake itakuwa rahisi na kuku atakuwa haraka.
Aha.
Hapo tumepunguza gharama ya chakula.
Ya chakula. Aha.
Na pia ukienda kwa duka saa hii wanauza hiyo kilo moja kama 35 to 40 per kilo. Umeona ukipea hiyo chakula kidogo na Azolla imepunguza gharama. Kwa hivyo yeyote anaweza pata pesa ya kununua chakula.
Lakini Bwana Nzeki, umeweza kutueleza kuhusiana na Azolla. Azolla unatengeneza pengine kwa njia ipi? Okay, umetueleza kwamba tunahitaji pengine ile pool.
Naweza elezea mtazamaji sababu Azolla ukinunua, wale wananunua kama mimi nilinunua na saa hii nauza napata kidogo, lakini kwangu hainitoshi sababu niko na kuku, niko na mbuzi, napea bado napea mbuzi wanakula Azolla sababu inapunguza hiyo gharama ya kulisha na inawapea nguvu zaidi.
Kwa, aha, aha, aha. Naam. Mbuzi wanakula Azolla? Aha.
Kwa hivyo kwa mkulima yeyote, hizo buckets ziko hapo, hizo mitungi imekatwa, weka maji, weka mbolea ambayo imeiva na weka hiyo mbegu ya Azolla na utakuwa mkulima wa Azolla kulisha kuku.
Mitungi. Aha. Aha. Kwa mbolea ni yoyote ile ya ng'ombe, yoyote tu ile.
Mbolea yote, sana sana mbolea ya ng'ombe sababu inakaa sana.
Aha.
Hii Azolla kabla hiyo maji utoe inakaa hapo miezi 6. Kwa hivyo hiyo mbolea bado itakuwa inafanya kazi.
Miezi 6.
Sababu ya mbolea ya kuku inamaliza mwezi moja inaisha nguvu.
Aha.
Ya mbuzi na mbolea ya sungura vile vile inakuanga muda mfupi kama miezi 3.
Aha.
Lakini ya ng'ombe inaweza kaa hata mwaka mzima ikipatia nguvu. Kwa hivyo ya ng'ombe ndio tuna shauri ndio mzuri.
Kwa hivyo ile ya Azolla nahitaji mbegu.
Ili nikaweza kutoa ile Azolla, niliweza kutazama yako na nikaona kwamba imeanza kuzaa.
Kuzaa, yeah.
Baada ya kuweka hivyo nitachukua hiyo Azolla baada ya muda kiasi gani pengine?
Hata ni zingine zinafika siku 4 imeanza imeongezeka.
Imeongezeka.
Ikifika siku 7 imejaa kwa hiyo kibuyu.
Aha.
Kwa hivyo unachota vile unalisha kila siku kuku.
Aha. Aha.
Unachota kidogo, unaongeza na chakula yako ya kuku, wanaendelea.
Aha.
Kwa hivyo ni kila wakati. Hiyo ni chakula inakusaidia.
Ile Azolla pengine inahitaji management kama ipi? Usafi pengine, kubadilisha maji.
Management ya Azolla, hiyo maji kutoa ni miezi 6. Kwa hivyo hautoi, hata ufanyi kazi, ni kuchota tu.
Baada ya miezi 6. Aha. Kazi itakuwa ni kuchota.
Ni kuchota tu. Mradi tu uweke mahali kuna shade, hakuna jua kali, haitaki jua kali.
Aha.
Inataka mahali kama net ama chini ya kifuli, kama mti ama mandizi.
Aha.
Hapo itakuwa itamea haraka na itakuwa inaweza kukaushwa na jua.
Aha, pengine tukizungumzia mambo ya kupatia chakula kuku. Kuku anahitaji kupatiwa chakula asubuhi, wakati wa lunch time, wakati wa usiku. Hebu ukaweze kutueleza kwa sababu wengi wetu hatuelewi ama nafikiri changamoto ambayo wakulima wengi wanayo ni kuhusiana na kupatia chakula kuku. Ama wakati wote ama muda wote kuku ndio anahitaji chakula.
Kuku ni kama binadamu.
Aha. Aha.
Mtu anakula breakfast, lunch na supper.
Lunch na supper.
Wengine wanapea kuku chakula, anaweza pea breakfast, lunch na supper yote safari moja.
Aha.
Huyo kuku ataumia aje? Amekula breakfast, amekula supper, amekula lunch yote safari moja.
Aha. Na lunch. Aha. Ni kweli.
Kuku hapaswi kupewa chakula hivyo.
Mhm.
Umpatie wakati wa kudigest.
Mhm.
Ukimpea yote chakula yote, si atakula kila saa, hatapata nafasi ya digestion.
Ni kweli.
Na wengi wananona na watagi, sababu hakuna mwili haujipatii nafasi.
Aha. Aha. Ni kweli.
Asubuhi
Aha.
wapee asubuhi chakula.
Mhm. Mhm.
Ikifika saa 5, saa 6 wapee greens.
Aha. Aha.
Kama ni cabbage, kama saa hii tunawapea. Hatuwapei chakula, wanakula tu greens.
No. Aha.
Lakini saa 9, saa 10 wapee chakula ya ingine.
Mhm. Aha.
Wakikula watalala wakidigest.
Aha.
Si kama broiler unapea chakula kila wakati.
Aha. Aha.
Hapana, hawa ni kienyeji.
Aha. Kwa hivyo hawahitaji ile muda wote.
Hakuna kila saa.
Upatie kuku wako muda wa kudigest ile chakula.
Wapatie muda wa kudigest na waweze kutengeneza mwili.
Naam. Aha.
Wengine wanataka kuuza, utauza wakiwa aje? Wengine wanataka watupee kuku, watupee ni mayai, watatupea aje?
Itakuwa ni vigumu. Aha. Aha.
Na wamekula.
Sidhani kuna njia ama. Pia mtazamaji, ningependa kuweza kunisaidia kujibu hilo swali kupitia mitandao yetu ya kijamii na vile vile kupitia nambari yetu ya simu ambayo inacheza kwenye runinga yako. Bwana Nzeki, umeweza kumwelezea mtazamaji wetu jinsi ya kupatia chakula wake kuku. Tuna haya maradhi ambayo huweza pengine kuletwa na uchafu wa nyumba zetu ambazo tunafugia kuku. Pengine wewe hufanyaje ili ukaweze kujizuia ama hutumia mitindo ipi kujizuia ama kuzuia kuku wako kupata maradhi ambayo kuku wengi huweza kupata na maradhi?
Kusema kweli, mtazamaji, kuku anahitaji hewa safi.
Aha.
Kuna kitu inaitwa ammonia inafanya kuku wakue, wakonjeke.
Mm. Aha.
Na hiyo hewa ndio inahitaji. Ukijenga nyumba yako, ukiangalia hii nyumba iko na nafasi nyingi za hewa, hiyo ndio inahitajika.
Aha.
Pia unahitaji kutengeneza hiyo concoction, saumu, hiyo pilipili, hiyo ginger, aloe vera, wengine wanaita mkwanuko, mkwanuko.
Aha. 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 Mungu anao kwa kweli, kweli.
Hiyo una mix unaweka kwa maji kila wakati. Hata kama inawezekana ikuwe hiyo maji ikiwa na hiyo concoction kila wakati, itakuwa nafasi mzuri ya kuweza kutuliza kuku zako, na watakuwa na, hata kama kuna virus inakuja, watakuwa wanaweza dhibitiwa.
Aha. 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 Kwa hivyo inakuwa ni vizuri ikiwa tunataka kuwapatia maji wale kuku wetu, kulingana na vile umetueleza, itakuwa ni njia bora kuwapatia ile concoction.
Concoction. Ya.
Hata vifaranga bado itafanya vizuri kwa.
Wakiendelea kukua wapatie kulingana, wakipita hiyo wiki 2 unaanza, hata wakiwa wadogo unawapea kidogo, lakini sana sana wiki 2 wakipita unawapea.
Aha. Mhm. Aha. Vile vile kuna nikiangalia katika boma zingine za watu ambao wameweza kufuga kuku, Bwana Nzeki, huwa naona kwamba wameweka Kitu pale chini kwa mlango, unakanyanga na gumboot unaingia, ili watu husema ni njia moja ya kupigana na maradhi. Sijui sijaona ukiwa umefanya hivyo, pengine wewe hufanyaje? Pengine kudila.
Sana sana tuingiangi ni juu ya vile tuna hapa waingiangi watu. Hii ni boma, yule anaingia, hata ukiona tumevaa boot ni vile tu wewe umekuwa mgeni wa haraka ndio nimekubali, lakini mara nyingi ikuwe hiyo nyumba ikuwe safi na unavaa boot ukiingia, na hiyo ndio hali ya kumanage usafi.
Aha, naam. Aha, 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 aha. Mm, mm,
Iwe inafagiwa kila wakati na una disinfect kwa wakati kwa wakati.
aha, naam.
Yep.
Bwana Nzeki, naona unafanya ukulima ambao ni bora na ukulima ambao una faida. Wewe pengine huweza kushirikiana na nani ili ukaweza kufanya ukulima huu na ukulima wako kuwa wa faida wa kuku? Kwa mfano, wewe hushirikiana na hao madaktari wa mifugo kama vile veterinary, ama wewe hushirikiana na wakulima wengine, ama wewe ni nani ambaye hushirikiana naye ili kufanya ukulima huu wako uwe ni ukulima ambao ni bora?
Sisi kama Jutom tunashirikiana na sana sana department ya agriculture na livestock.
Aha. Mm.
Hao ndio tunashirikiana nao katika Nakuru County, ambao tunatoa pia mawaidha, wanatuita kwa mikutano yao, tunaenda tunapata ujuzi, tunaenda pia tunakutana na wale maclients wetu, tunawahimiza jinsi ya vile tumesoma na pia kupata knowledge.
Aha. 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 Mm. Aha.
Knowledge is power.
Ni kweli.
Mkulima akiwa na knowledge atakuwa na nguvu zaidi ya kufanya kazi nyingi.
Aha.
Kwa hivyo kila wakati unaweza sikia kuna ugonjwa fulani umetokezea, utatibu aje na njia gani unaweza kutibu organically? Sababu wengine wanakuambia dawa, lakini wewe ni nini? Sana sana hizi concoctions zinasaidia zaidi. Kama kuna concoction moja ambayo inamaliza Newcastle, ya ambayo ni ya mti ambao ni croton.
Aha.
Hii mti unamea unaitwa croton, ukiisiaga ni inamaliza Newcastle, lakini unaona sasa ni njia ya kienyeji sana sana, ile iko imekuwa zaidi ni kama vile virus ikuwa na nguvu zaidi, ndio tunaenda kwa nini, kwa agrovet.
Naam. Aha. Kwa ministry, kwa Agrovet.
Sana sana wanatupatia hiyo dawa. Kwa hivyo mara nyingi twende natural.
Ah, asante. Kwa hivyo Bwana Nzeki, unatuambia kwamba nyinyi kama Juto Farm nyinyi huweza kushirikiana na Ministry of Livestock.
Livestock na agriculture.
Pengine kwa mtazamaji ambaye anashangaa ni vipi ambavyo anaweza jiunganisha na
Unajua kama saa hii kila ward kuna ward agriculture officer.
Aha.
Kwa hivyo sisi ndio tunawahitaji, tunaenda kwao.
Naam.
Kabla atoke kwa ofisi hana pesa ya kuja kwa mkulima.
Kwa mkulima. Aha.
Kwa hivyo ninahimiza wakulima, endeni kwa mahali mnaweza pata advice. Kama kwa hizo ofisi zao, mtembeeni, mtembee kwetu, tunaweza wa connect, we link you with the people who are what you need, tutakulink na wale watu wanahitaji.
Aha. Naam.
Pia wale wanahitaji chakula ya kuku, tuko na njia tunaweza kulink na upate chakula ile mzuri, ile imechanganywa vizuri, na kuku wako wakikula watapata nguvu zaidi.
Aha.
Pia ukihitaji azolla, tunakuja kwako, tunakuwekea, tunakuguide vile utalisha kuku wako na utapunguza gharama.
Aha. Aha. Mtazamaji, nafahamu umeweza kuelewa ni jinsi gani ambayo unaweza jiunganisha na Ministry ya Livestock na Agriculture. Bwana Nzeki, naona unakatakata, una kabeji. Mtazamaji pia anashangaa, pia mimi nashangaa. Kabeji ina umuhimu gani kwa ukulima wa kuku?
Kabeji vile tumesema iko, hizi ni carbohydrates na inasaidia sana kuku waweze kuwa na nguvu, waweze kutaga wale wanataga, wale wanakuwa wanaweza kuwa na mwili joto.
Aha. Aha. Mhm.
Unaona saa zingine unachinja kuku unapata iko na mafuta.
Mhm.
Hiyo mafuta inatoka wapi?
Aha.
Kwa hizi maboga tunapea. Kwa hivyo kabeji ni kitu ya maana sana kwa mkulima.
Aha. Aha. Aha.
Alisi ukuwe na kabeji, ukuwe na sukuma hapo nje ziweze kusaidia kukulisha kuku wako.
Mhm. Mhm. Aha.
Kwa hivyo ni kitu ya maana, mboga ni kitu ya maana.
Aha.
Na vile nimekuelezea inapunguza tena kulima mambo ya chakula.
Mhm. Mhm.
Ukipea kabeji wameshiba, hawataitisha chakula nyingi.
Aha. Ni kweli.
Kabla upee saa ingine bado wameshiba, wamelala. Kwa hivyo ninapunguza gharama.
Aha. Aha.
Ile tunahimiza zaidi, punguza gharama ya ulishaji, utapata faida.
Mhm. Aha, nimeona kwamba wakati tulikuwa natembea nawe na nimeona ulichuna ile sukuma na ukaweza ukaniambia hii sukuma situpi bali napatia kuku. Sukuma Kwa sababu unalima ukulima wa kitchen garden ambao unahusika na mboga tofauti tofauti. Unafikiri kwamba sukuma na kina spinach wana umuhimu gani kwa kuku, kando tu na kupunguza gharama ya vyakula kwa mwili, kwa mazao, unafikiri sukuma ina umuhimu gani?
Wanapea hizi macarbohydrates. Kuku wanahitaji carbohydrates, wanataka protein, wanahitaji calcium, wanahitaji hiyo chakula ambayo nyingi inapatikana, ile haipatikani kwa mboga, inapatikana kwa chakula.
Aha, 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 kwa chakula.
Kwa hivyo kuku anataka balanced diet. Na ndio unaona sukuma kwa mkulima hakunanga waste. Hiyo sukuma umekata ambayo hiyo ni mbaya, unaweza unapea kuku wako, wanashiba, wanapata nguvu.
Naam. Aha,
Na ndio tunasema mkulima kuwe na kila kitu kwa shamba yako, hautapata shida ya kulisha kuku wako.
aha.
Yeah.
Asante sana kwa hilo Bwana Nzeki. Vile vile mtazamaji wangu angependa kufahamu jambo kama hili. Kando tu na vyakula, pengine unafikiri na pengine kando tu na yale mambo yote ambayo umeweza kutueleza, unafikiri ni kwa njia ipi ambayo mimi kama mkulima wa kuku nitaweza kuongeza mazao ya kuku wangu kimayai na vile vile kinyama ya kuku? Ama wewe hutumia mbinu gani kuongeza mazao yako?
Njia moja ni ile kitu tunaita mbegu, breed, ambao unalisha hapo kwako.
Mbegu. Aha, aha,
Kama ni kienyeji, pata kienyeji yule ambao ni mzuri, kienyeji ambaye tunasema ni breed ambayo haitakuangusha.
aha.
Kama ni kuku, tafuta kuku wa ile unataka kufanya. Kama unataka wa mayai, kama unataka kuku wa nyama, kama unataka kuku wa kutaga mayai peke yake, hata hutaki ilalie, utapata.
Wanyama, aha,
Sababu kuku wengi wa improved kienyeji hao hawalalii.
aha,
Lazima ukuwe na kienyeji alalie.
mhm,
Kwa hivyo hapo unaweza lisha ukingojea walalia, hawatalalia, hutapata vifaranga.
aha,
Kwa hivyo sisi kama Jutom Farm tuko na kuku aina zote, za kukula, za kulisha.
aha, mhm,
Ukitaka za mayai, mayai ya kulalisha kuku zako utapata.
aha, aha,
Ukitaka kuku wazuri, mbegu tuko nayo. Na hiyo ndio imetuwezesha sisi kama Jutom Farm, variety na breed inajali sana katika shamba yako.
aha, mhm, aha,
Usichukue tu kila kuku umepata kwa njia.
mhm, mhm,
Jua ni kuku gani, na sisi tutakusaidia sababu hatukuachi mkulima.
aha. Kwa hivyo hiyo unafikiri ni njia moja ambayo inaweza kumsaidia mtazamaji wetu?
Improve ndio itasaidia mtazamaji apate faida katika ukulima wa kuku.
Aha, aha. Naam, tukizungumzia kuhusiana na soko ya mayai, ama kabla sijaingia kwenye soko ya mayai ukaweza kutueleza kuhusiana na mayai. Nimeona mayai yako inakaa ile mayai ni quality mzuri. Unafikiri ni kipi ambacho kitafanya kuku zangu zitoe mayai ama nita improve kwa njia gani mayai yangu?
Mayai ya kuku inafanywa ikue mzuri ama ikue kubwa ama ikue the quality juu ya ile chakula unapea.
Ah, chakula ndio.
Chakula ukipea chakula mzuri utapata mayai mzuri.
Mhm,
Kama utapea chakula ambayo haina nguvu, mayai pia itakuwa, yule kifaranga atatoka hapo atakuwa weak na atakuwa anaweza kudumu kwa wakati.
mhm, aha, mhm, naam,
Hata akiwa atakuwa weak. Ni vile unaweza pata kuku ambao jogoo ni yule ulianza naye.
mhm,
Jogoo akimaliza miezi 6 unapaswa kumtoa, unapata jogoo mwingine.
mhm, mhm, mhm,
Jogoo akienda miaka anazaa, unapata mtoto amezaa na mtoto wake, unapata mtoto anazaa na ndugu yake, si hao kuku sasa.
ni kweli. Aha, aha, naam,
Hapo ile ungojo ilikuwa kwa mtoto inarudi. Ndio tunachukua kuku kutoka nje ama mayai kutoka nje, unakuja unazalisha hapo, alafu hao kuku wanaanza kuzaa na wale wako hapo.
mhm, mhm, mhm,
Ndio unasaidia kupata pia faida, sababu wakiwa wiki hautapata.
aha, mhm, itakuwa ni vigumu. Mhm, mhm,
Kwa hivyo lazima upate breed ambayo ni tofauti na ile iko hapo, sababu kuku akipata kifaranga, au vifaranga hawapaswi kuzaana, ikuwe jogoo mwingine, si wale wako na wao.
aha, mhm, mhm,
Ndio unaona tunatoa jogoo tunauza wote, tunapata jogoo wengine.
mhm, mhm. Asante sana kwa hilo Bwana Nzeki, na vile vile mtazamaji ameweza kuelewa ni njia ipi pengine itamfanya akaweze kupata na mayai ambayo tunasema ni quality. Tuzungumzia kuhusu soko Bwana Nzeki, soko ya mayai, soko ya kuku iko aje katika kaunti hii yetu ya Nakuru na pengine kinchi kwa ujumla? Soko ya kuku na mayai iko vipi kwa yule ambaye anataka kuanza kazi ya kuku, ajue pengine ataanza kuanzia wapi?
Kusema kweli, soko ya mayai na kuku hakuna mtu anaweza idhibiti.
Aha.
Leo hakuna mtu anaweza sema niko na kuku 50 na sina soko.
Naam. Aha.
Saa hii inahitajika kama jana.
Aha. Mhm.
Mayai saa hii, mayai ya kienyeji ni shilingi 20.
Mhm.
Mayai ile ingine ya kawaida ni shilingi 15.
Naam.
Hata sema uko na mayai mingi alafu uuze shilingi 10 ama shilingi 12, itaenda yote.
Aha.
Yule anauza 15 atakuja anunue kwako akauze 15 bob.
Mhm. Ni kweli.
Kwa hivyo soko iko, ni sisi ambao wakulima hatutaki kujua. Kama wengine wanakaa nyumbani hawajui ofisi ya mwenye agriculture iko, atajuaje soko?
Aha.
Soko iko hata hapa kwa duka zile ziko hapa soko hii yetu, ukipeleka mayai hapo itaenda yote.
Mhm.
Kwa hivyo lazima tujipee nguvu wakulima na tuweze kutoka, tuweze kutaka kujua.
Naam. Mhm.
Ni ukisikia wakati tulikuwa tunaongea, nilikuwa nikisema knowledge is power.
Ni kweli.
So lazima ukuwe na knowledge. Lazima ujue nani wananunuanga kuku, nani wanauziwa kuku, nani wanahitaji kuku wakati fulani, unaona?
Aha.
Kwa hivyo lazima mkulima, hata wewe ni changamoto na kupea, lazima utake kujua ndio uweze kupata faida. Ukiona kuna jambo fulani unahitaji, nenda ujue, hautataabika.
Naam, na Bwana Nzeki, tukizungumzia mambo na ukulima huu tu wa kuku, bado tukiwa tumezama tu hapo kwa soko. Kando tu na kujituma, pengine naweza kujituma pia kupitia mitandao yetu ya jamii na internet, inaweza nisaidia.
Ukweli kama watu wengi wale ambao nahudumia wengi wananiona kwa mtandao.
Aha.
Wale makastoma wangu wengi wako kwa TikTok, wako kwa Facebook, wananiona hapo sababu nimeingia kwa mtandao.
Aha.
Na wewe mkulima, wengi wako na simu za ambazo ziko na unaweza ingia kwa mtandao, na ni vizuri hata ukiwa kwa hizo mtandao, kwa mtandao utaweza kuona nani wanauza kuku, nani unaweza pata mayai.
Aha. Aha. Mhm. Aha.
Kwa hivyo mtandao ni kitu ya maana kwa mtazamaji. Enda uangalie hapo na kuwa mtu wa kutaka kujua, na usikae kando useme mtandao ni wa watu fulani.
Mhm. Nataka kujua. Aha. Aha.
Hapana, sisi wakulima sasa tunalima na tunauza kwa mtandao.
Naam. Aha.
Nikihitaji kitu fulani naingia kwa mtandao naona.
Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri pia watu waingie kwa mtandao.
Naam, tukimalizia kipindi mtazamaji na pia Bwana Nzeki, tueleze ni changamoto zipi ambazo tukianza ukulima huu wa kuku tutakabiliana nazo, na pengine utueleze ni njia ipi ambayo tunaweza ifuata ili kuweza kuepuka changamoto zile. Tunafahamu kwamba katika kila kazi, ukulima wowote, biashara yoyote, kuna changamoto na hatuwezi kuepuka dhana ya changamoto katika ukulima huu ambao ni wa kuku. Tueleze baadhi ya changamoto hizo ni zipi?
Kusema kweli, baadhi ya changamoto kubwa sana ni chakula ya kuku.
Naam. Vyakula, aha.
Changamoto ya pili ni magonjwa.
Magonjwa, aha.
Na vile tumeweza kuongea kwa kipindi, tumeweza kuelezea zaidi vile unaweza tatua changamoto fulani ya chakula, changamoto ya magonjwa.
Aha. Aha. Na magonjwa, aha.
Na ni vizuri kama kuna jirani yako ama kuna ofisa wa agriculture na umeona changamoto kwako, ulizia.
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Usikubali uone kuku wako mmoja amekuwa na challenge na unyamaze.
Aha. Ni kweli.
Na ni vizuri kupata mawaidha kutoka kwa wale wamefanya ama kwa maduka ambao wanahusika na mambo ya ukulima wa kuku.
Mhm. Naam.
Na nakwambia kwamba hakuna kazi ambayo haina changamoto.
Mhm.
Na uzuri, hakuna changamoto ambayo haina dawa, haina jibu.
Mhm. Aha. Aha.
Utapata jibu, na lazima ujue kwamba ukulima wa kuku uko na faida kwa kila mmoja, si kijana, mama, mzee, ni kila mmoja ni mkulima.
Aha.
Hata unasikia rais wetu ni mkulima wa kuku.
Ni kweli. Alianza ukulima.
Kwa hivyo alianza ukulima wa kuku, hata saa hii ukulima wa kuku ukienda kwake saa hii hata analima na mashini.
Aha.
Saa hii uta advance, uache kulisha kuku na chakula kwa tray, utaenda kufungulia mashini na lisha kuku.
Aha. Naam.
Kwa hivyo ni vizuri tujue tunaelekea mahali na kuna faida katika ukulima wa kuku.
Na mtazamaji, natumai umeweza kuelewa. Ikiwa umefuata kipindi hiki tangia tulipoanza, utaweza kupata ama kusikia na kuelewa kwamba baadhi ya changamoto ambazo Bwana Meshack Nzeki anatueleza ni changamoto ambazo zinaweza kuepukika. Na jambo ambalo ni la busara na la muhimu ameweza kutueleza ni vipi ambavyo tutakavyoweza kudhibiti changamoto hizi. Bwana Nzeki, hili ni swali la mwisho ili tukaweza kutamatisha kipindi. Nimeanza ukulima wa kuku. Ule ukulima wa kuku nitatokaje kutoka kwa ule ukulima nikaweza kuufanya uwe ni kilimo biashara?
Pengine nitaanza kutoka pale ambapo nimeanza kufanya ukulima wangu wa kuku, nitafikaje uwe ni ukulima ambao ni kilimo biashara?
Vile tunaendelea na vile tulianza sisi, tulianza mahali kidogo.
Aha.
Tulianza na kuku wanne, jogoo na kuku watatu.
Aha.
Sasa tumeanza kutoka hapo, tumelisha kuku, tumekuwa na vifaranga, tumekuwa tukiuza na tumesaidia watu wengi wamekuja hapa wakasoma.
Aha. Aha.
Kwa hivyo hata nahimiza mtazamaji, kama uko Nakuru, tutembelee hapa nyumbani uone vile tunafanya kitchen garden, vile tunafanya mambo ya kuku, usome ile tunaita first hand information na ujue unaweza toka mahali chini utafika mahali kama vile hatukuanza nyumba kama hii, tulianza na nyumba kidogo, tukaendelea, tukapata faida, tukasave, sababu savings itakufanya uweze kuongeza biashara yako ya kuku.
Aha. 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 Naam. Ni kweli. Aha.
Kwa hivyo usikule yote, usave kidogo.
Naam. Aha.
Kuna sacco nyingi, kuna bank nyingi zinapeana loan.
Aha.
Unaenda uchukue loan kwa hiyo pesa, si unapata pesa kila siku.
Ni kweli.
Hiyo savings umesave kwa kuku, utaongezea nyumba yako na utakuwa na faida nyingi na watu watasaidika na utauza na utapata pesa.
Nimeona kwamba una gumboot, una apron. Hizi ni baadhi ya nguo ambazo mkulima wa kuku anahitaji, si kama viatu hivi vyangu.
Si vile Moses ako hapana, vile niko unapaswa kuwa uko na hiyo dust coat na boot, itakusaidia kwa ukulima wako na pia utakuwa uko free kufanya kazi kwa shamba yako.
Naam. Aha. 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 Kwa shamba yako.
Lakini pia tunasema hata pia ni smart farming, hautajichafua sana sababu ati ni wewe ni mkulima.
Ni kweli.
Hapana, bado hii ni smart farming.
Aha.
Hata nikiwa hivi bado niko smart, na ndio tunasema kuwa safi, ndio hata shamba yako itakuwa safi.
Ni kweli. Ni kweli. Asante sana Bwana Nzeki kwa kututengenezea kipindi Safu ya Kilimo Biashara na hasa kuhusu ukulima wa kuku wa kienyeji. Mtazamaji, tutakuwa tunatamatishia kipindi chetu cha Safu ya Kilimo Biashara hapo. Tumekuwa naye Bwana Meshack Nzeki kutoka upande wa Ngashura na ako katika shamba ambayo inafahamika kama Juto Farm. Natumai kwamba umeweza kusoma mawili matatu kuhusiana na ukulima wa kuku na baadaye utaweza kujiweka kwenye mizani uone ikiwa utaweza kulima kuku. Na ikiwa mtazamaji utapenda kulima kuku, vile vile ningependa kumpatia Bwana Nzeki nafasi aweze kukueleza utampata wapi na utampata kwa namba gani, na ukienda kwa mitandao yetu ya kijamii hasa Facebook, YouTube, TikTok, utaweza kumpata akiwa wapi.
Asante mtazamaji, sisi Jutom Farm tuko hapa Egashura.
Naam. Naam.
Egashura iko Kabatini ambapo tuko Bahati constituency hapa Nakuru.
Naam. Naam.
Na njia ya kuja Nakuru ni rahisi, ukitoka town unakuja mpaka hapa nyumbani uweze kujionea, uweze kusoma.
Naam.
Sisi hatulipishi, tunakuja tunakuelezea ndio uweze kufanya kazi katika shamba yako. Na pia ukitaka usaidizi tunaweza kukusaidia.
Aha.
Unaweza kutupigia simu katika nambari yetu ambayo ni 0725 80 20 78.
Naam. Aha. Aha. Naam.
0725 80 20 78. Utakuja utatupata, tunaweza tutakuguide na tunaweza kuelekezea yale ambayo yako juu, tutaweza kuelekezea ni wapi unaweza saidika.
Aha. Aha. Na mimi napenda sana mtandao wetu wa kijamii.
Na pia kwa mtandao wa kijamii tuko kwa Facebook, utaenda hapo kuna Mesh Mema na pia kuna Jutom Farm Bees.
Hujanieleza nitakupata wapi? Aha. Aha.
Pia kwa TikTok unaweza tupata hapo Jutom Farm 001.
Aha. Naam.
Jutom Farm 001 ndio tuko kwa TikTok. Pia tuko kwa Instagram, tuko kwa YouTube. Pia ukienda kwa X utatupata hapo kwa Jutom Farm Bees.
Naam, kweli huu ni ukulima ambao ni wa dijitali. Asante sana Bwana Meshack kwa wakati wako.
Na pia watazamaji wameanza kunipigia.
Naam. Mtatusubiri mtazamaji tukaweze kumaliza kipindi hiki. Asante sana na tumeshukuru kwa muda wako kutupatia nafasi ukaweza kuwafunza watazamaji wetu kuhusiana na ukulima wa kuku.
Asante sana.
Kwa wale wote ambao wametuma jumbe zao, kwa wale pia ambao hawasubiri tukaweza kumaliza kipindi ili wakaweza kupiga simu, tunawashukuru wote. Vile vile bila kumsahau mpiga picha wangu Janet Kanali kukuletea kipindi hiki tangia tulipoanza hadi sasa ambapo tumefika katika tamati wa kipindi. Mimi nimekuwa wako Moses Kagembe, kutakie ama tukutakie na Juto Farm usiku mwanana.
Asante.